Dr. Robert Charles Gallo, huyo ndiyo binadamu na Marekani aliyetengeneza virusi vya ukimwi. Virusi hivi vilitengenezwa kwa nia ya kuwamaliza watu weusi Marekani na duniani kote, na mkakati huu ulikuwa ni wa Marekani mwaka 1962 hadi mwaka 1978. Moja ya nukuu za mwanasayansi huyu Robert Gallo aliwahi kusema hadharani kuwa nimetengeneza VVU ili mpungue duniani. Taasisi yake kati ya mwaka 2007 mpaka mwaka 2011 ilipokea zaidi ya bilioni 70 ili kutengeneza kinga na tiba ya ugonjwa huu ambayo inadaiwa kuna dalili za kupata suluhu. Sio yeye tu alikuwa na maono ya kuwamaliza watu weusi duniani, ni ndoto ya taifa lake la Marekani, na wazungu wote wanajua ukweli kuwa watu weusi ni watu wateule wa Mungu, na mkakati huu haujaanza leo wala jana. Ulianza miaka 400 kabla ya kuzaliwa Yesu, wakati Wagiriki walipoivamia Israel. Tambua kuwa Waisrael ni sisi watu weusi. Hapa unatakiwa kufungua akili yako na kuutafuta ukweli. Na baadaye Warumi ambao vita ya mwaka 127 before Kristo waliazimia kuwamaliza watu weusi, na ndipo watu weusi wakakimbia nchi yao na kukimbilia kwa ndugu zao kusini. Walikimbilia kwa ndugu zao waliokuwa wanafahamika kwa jina la Kusi, Sheba pamoja na Misri, na walikodiwa Wahispeni ili kuteketeza historia na maandiko yanayoonyesha historia ya watu weusi, na baadaye walibadilisha na kuondoa baadhi ya vitabu kwenye Biblia vinavyoonyesha uhalisia na vipengele vyote vinavyoonyesha Myahudi ni mtu mweusi. Walipoanzisha biashara ya utumwa iliyodumu kwa miaka 400, pia lengo ilikuwa ni hilo tu, kwanza kuikataa historia ya mtu mweusi na muungano wake na Mungu, na pia kuuawa wote waliochukuliwa utumwani. Hivyo watu weupe hawana jema na sisi kabisa. Fuatilieni historia ya kweli. Historia tunayoisoma leo hii ni white washed au imetengenezwa ili kupotesha ukweli. Mungu anaposema katika maandiko, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, anamaanisha watu gani? Kwa nini wa Ethiopia ambao ni wajukuu wa Mfalme Suleiman ambaye ni King Haile Selassie ambaye ni uzao wa Malkia wa Sheba kama maandiko yanavyosema si mtu mweupe? Nimalizie kwa watu weusi hasa wa Afrika na Waarabu. Sasa pia tunauawa kwa silaha za kivita zinazoundwa na Wamarekani na Ulaya ili tuane sisi kwa sisi kupitia vita za kikabila, vyama na mizozo ya kisiasa pamoja na uchaguzi. Kwa stori hizi na zingine nyingi, nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Dr. Robert Charles Gallo. Huyo ndiyo binadamu.